Landlord, habari landlord. Oh, mzima ni sawa, hata mi ni mzima kabisa. Eh, hiyo pesa nimekutumia? Hiyo 100? Ah, hiyo 100 nimekutumia kwanza ujishikilie nayo. Unajua sijakulipa rent, so nimekutumia hiyo 100 ujishikilie nayo, usione ati oh ni madharau ama sijui fikiri kukulipa. Hapana. Hiyo jishikilie tu nayo. Najua ni 7,000 yafaa nikuwe nakulipa. Eh, so imebaki 6,900. Eh, hiyo usikuwe na wasiwasi nao, ndakulipa. No, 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 mi ndakulipa. Si mimi nakwambia, mimi ndakulipa. Unajua penye shida inakujia, juzi, juzi unajua si kulala kwa nyumba. Tulienda sherehe hapo, pombe. Hey, pombe ilikuwa mingi, tukakunywa. Sasa nyama walikuwa wamepika kidogo, so kakaisha mapema. Tukaona sasa kuna mbuzi hapa, tukamuuliza yeye ni aje, si tuchinje hii mbuzi? Akasema hey, tukachinja hiyo mbuzi. Asubuhi kuamka, we tukakutana na kichwa ya umbwa, tukashindwa, ah, kichwa ya umbwa inafanya nini hapa? Kuangalia, kumbe mbuzi bado iko, hatukuchinja mbuzi. Eh, tulikula umbwa, imagine. So unajua ilibidi sasa hata tukakimbia hospitali tukadungwa P2 P2. Oh, si P2, tukadungwa hii dawa ya marasmus. Eh, tukadunga hiyo ya marasmus kwa sababu unaweza shikwa na goita, uanze kubweka kama umbwa, unaona? Eh, unaweza shikwa na goita. So hapo ndio pesa yangu iliharibikia ya rent. Ati napikanga kwa nyama kwangu sana. Sasa landlord, nisipike nyama kwangu just because niko na si nitakulipa pesa yako. Ah, ah, we kuwa mpole bana. Ah, okay, fanya hivi basi. Toa nyumba yako kwa vitu zangu. Eh, toa nyumba yako kwa vitu zangu. Sasa kama hutaki kunielewa, unataka nani anielewe? Wachana na mimi, toa nyumba yako kwa vitu zangu. Kwenda huko.